Q&A hapa, au sio bwana? Ehe, kwa ajili ya kujifunza. Na time hii hapa namwachia mdogo wangu Kulthum. Ngoja nikukumbushe jambo, Kulthum yuko kidato cha kwanza tu, na yeye ndo ninamwachia sasa akafikiche mbongo za majirani wenzetu kutoka Mtakuja Sekondari. Kulthum mdogo wangu, mpira huu hapo nimekuachia sasa. Ehe, nenda kafikiche mbongo za marafiki zako wa Mtakuja Sekondari. Hii ni Q&A.
Kwa majina naitwa Kulthum Omari, nasoma form 1 Mtakuja Beach Secondary School. Leo nipo katika kipindi cha maswali na majibu. Twendeni tukajibu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kelvin Abiudi.
Upo kidato cha ngapi?
Kidato cha pili.
Unasoma shule gani?
Mtakuja Secondary School.
Naomba nitajie mikoa ambayo majina yake hayana herufi A.
Lindi, kuna Njombe, kuna Morogoro, nazijua hizo tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kevin Justin No.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha nne.
Naomba nitajie mikoa mitano ambayo majina yake hayaanzi na herufi A.
Oh, Arusha.
Hayana herufi A.
Ambayo hayana herufi A. Na.
Asante. Shika kidevu. Mambo?
Poa mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Prosper Mtei.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha nne hati.
Je, kuna sekunde ngapi katika saa moja?
Sekunde ngapi katika saa moja? Sekunde ziko 180.
Kuna kidevu. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Aidan.
Aiden, upo kidato cha ngapi?
Cha pili.
What is chemistry symbol for hydrogen?
Chemistry symbol for hydrogen. H.
Tetema kidogo. Unaitwa nani?
Musa Asmani.
Upo kidato cha ngapi?
Cha pili.
Nitajie mataifa mawili ambayo yametawala Tanganyika.
Ujerumani na Uingereza.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Farida.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Naomba nitajie gavana wa sasa wa fedha Tanzania. Kuna kidevu. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Ni Frida.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Naomba nitajie gavana wa sasa wa fedha Tanzania anaitwa nani? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Subira Ismail.
Unasoma kidato cha ngapi?
Tatu.
Naomba uniandikie for 13 cents. Tetema kidogo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Enoch Egno Mapili.
Upo kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Nini maana ya password kwa Kiswahili?
Eh?
Nini maana ya password kwa Kiswahili?
Password. Password.
Password kwa Kiswahili.
Ah, sijui kwa kweli.
Kuna kidevu. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Alex.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Naomba niambie nini maana ya password kwa Kiswahili?
Nywila.
Tetema kidogo. Yashaisha. Hii ndiyo ilikuwa kipindi cha maswali na majibu kilichokuwa Mtakuja Secondary School. Wote tokezeni.
Tá, vou gaguejar, já, já, já vou penetrar, já vou parar, aumentou minha grana, sento vagão, acelera a cena, convidaram pra cuspir no beat, cê tá brincando, né? Gozo aqui não, não sou pai grande, nem pai pequeno, mas também sou dono do terreno.
Ya Kimbweta, sehemu ambayo sisi tunajadili, tunazungumza na tunaongea yale ambayo yanatuhusu sisi, ikiwa ni elimu, afya, ikiwa ni mazingira, jambo lolote sisi tunaleka mezani tunalizungumza. Sasa nataka nikukumbushe kwamba waziri wa fedha, au sio bwana, Mwigulu Nchemba alisema elimu itaendelea kuwa bure na mama amelipitisha hilo kwa 100%. Sasa wanafunzi wamelipokeaje swala la elimu bure? We pia unaweza ukawa na mchango wako, si ndio? Mchango wako utuandikie kupitia katika kurasa wetu wa Facebook. Nenda www.facebook.com/EATV EAST Africa TV, utuandikie maoni yako juu ya swala la elimu bure. Wewe kama kijana, wewe kama mwanafunzi sasa hivi, umelipokeaje hili swala la elimu bure? Twenzetu tukamsikilize Veronica yeye akiwaongoza wenzake ndani ya Mtakuja Sekondari wakidadavua mada hii kinaga ubaga. Usiondoke.
Kwa majina naitwa Veronica Costa, nasoma Mtakuja Beach Secondary School Form 1, na leo katika meza yetu hapa tunazungumzia kuhusu wanafunzi wamelipokeaje swala la elimu bure.
Kwa majina naitwa Elizabeth, nasoma shule ya sekondari Mtakuja Beach, nipo kidato cha 4. Juu ya swala la elimu bure tumeipokea vizuri sana, kwani imetua mzigo sana kwa wazazi wetu na hata inatufanya sisi hapa wanafunzi tusome kwa bidii na kwa juhudi zote ili tuje kuisaidia serikali yetu na nchi yetu hapo baadaye. Kwani tunapopata elimu tunaweza tukaongeza hata knowledge au maarifa katika kichwa chetu au ubongo wetu ili tujihusishe katika shughuli mbalimbali na kuto kutegemea sana mambo ya ajira.
Swala la elimu bure mimi kama mimi nimelipokea vizuri kwa sababu kwanza inaipa faraja familia zote kwa maskini na matajiri, ambapo labda tuseme mfano unakuta mtoto amefaulia shule ya mbali alafu mzazi wake hana uwezo. Kwa hiyo inamlazimu yeye kukata tamaa na kumwacha mwanafunzi wake aishi nyumbani au mtoto wake. Lakini tunaposikia leo hii kwamba elimu bure ni kidato cha kwanza, I mean ni kuanzia awali hadi form 6, inampa faraja mzazi ambapo anaweza akapambana kutafuta angalau kidogo kwa ajili ya kumwezesha mwanae kupata elimu.
Naitwa Bilai Faraja Ramadhani, nasoma Mtakuja Beach Sekondari Form 2. Swala la elimu bure litasaidia watu wengi, hasa wanafunzi ambao wazazi wao hali zao ni duni, watashindwa kuendeleza wanafunzi wao kuendelea na masomo haswa pale form 4, kwa sababu vijana wengi wanapofika form 4 mwisho wa siku kwa changamoto mbalimbali hata pia za kiada, mwisho wa siku wanadondokea mtaani kwa madereva bodaboda. Sasa hii elimu bure inasaidia watu kuendelea kusoma na mwisho wa siku kufikia
Kwa majina naitwa Aisha Ali Ismail, nasoma kidato cha tatu, Mtakuja Beach Secondary School. Swala la elimu bure nimelipokea vizuri kwa sababu itaongeza wasomi katika nchi yetu. Tukija kuangalia kwamba unasoma bure kuanzia awali mpaka kidato cha sita, tutaongeza wasomi wengi katika nchi yetu, kwamba kila mtu utayemuona mtaani atakuwa ameishia kidato cha sita na wengine kuendelea mpaka chuo. Hivyo wasomi wataongezeka. Pia hawa wasomi watatumika katika kuendeleza nchi yetu kimaendeleo zaidi, kuanzisha kampuni mbalimbali, viwanda na mengineyo.
Narudi kwako Abilai. Kwa kipindi ambacho tulikuwa tukilipia ada kuanzia form 5 na 6, changamoto gani ambazo uliwahi kuziona watu wakizipitia huko mtaani au mashuleni popote?
Kwa mimi nimeweza kuona changamoto mbalimbali kwa kaka zangu, ndugu zangu, majirani ambao wamefanikiwa kufika 5 na 6, walifanikiwa kufika form 4 wakapasi vizuri kwenda 5 na 6 na mbeleni. Kuna muda ambapo mwanafunzi anakosa ada kiasi kwamba inamlazimu akae nyumbani na kukosa masomo, mwisho wa siku kupoteza muda mwingi, mwisho wa siku akapata tena ada kwenda shule, na maana hapa katikati kuna muda umeisha kiasi kwamba anarudi tena kusoma, hali ya kwamba atasoma kwa muda mrefu hivyo.
Kwa wewe unashauri nini wazazi ambao hawana hamasa na watoto wao kwenda shule hata kama kipindi hiki ambacho elimu ni bure? Unashauri nini ambao hawawezi, hawana uwezo au uelewa wa kuwaambia watoto zao waende shule? Hivyo unashauri nini?
Mimi kama mimi nawashauri wazazi kwamba Sasa hivi tumepata fursa, kwa hiyo tunabidi tuitumie kwa sababu tunaposema elimu bure, yani kwa olevo ambayo ni kidato cha 5 na cha 6, sababu ukiangalia hapo awali kulikopo kuna kiasi kilikopo kinatolewa ili wanafunzi waendelee kupata elimu, ambapo wanafunzi wengi walikopo wanafaulia mikoani. Hivyo unakuta labda mzazi anatafuta sababu, labda atafute nauli, atafute hela vifaa ili amsafirishe mwanae, bado ada, kwa hiyo anaona kama ni bajeti kubwa. Lakini sasa kama sasa kuna fursa imetolewa kwamba ni elimu bure kidato cha 6. Kwa hiyo mzazi kama mzazi atachangia sehemu ndogo ili mwanae aweze kupata elimu. Kwa hiyo ni kwamba elimu itolewe juu ya elimu bure ili waweze kuelewa ina maana gani. Kwa sababu unakuta labda mzazi anaelewa elimu bure ni kwamba serikali ndio inagharamikia kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu kumbe mzazi anatakiwa kuhusika, kwa sababu kuna kama mzigo umetua kwake. Kwa hiyo unakuta yeye kama yeye anapaswa kuchangia kitu kidogo ili mwanae aweze kuendelea na elimu.
Kwa mimi hapa ninavyoona, wazazi inabidi wahamasishe sana watoto wao kwenda shuleni, kwa maana msichana au mvulana asipopata elimu ya kutosha atakuwa mgeni wa nani hapo baadaye. Kwa hiyo mzazi huna budi, japo hutalipa ada, inabidi uwe na ule moyo na ukarimu kwa mtoto wako kwamba umuhimu wa elimu juu yako, hauna budi kusoma kwa bidii, ufaulu, uendelee mbele na kupata maendeleo ya kutosha hapo katika maisha yako yajayo.
Kwa wewe unatamani serikali ifanye kitu gani kingine?
Kwa mimi ninavyoona, ningependelea serikali kama ilivyorudisha wasichana waliopata mimba katika umri mdogo kuendelea na shule, pia iweze kuwarudisha wale walioishia kidato cha 4 wamefaulu lakini hawakuwa na uwezo au ada ya kulipa kuendelea na kidato cha 5 na cha 6, wapewe nafasi pia waweze kuendelea kwa sababu sasa elimu ni bure.
Kwako Bilali, una kitu chochote cha kuongezea hapo?
Cha kuongeza labda inawezekana serikali pia imekiona au jamii, watu wengi wamekiona, kwa sababu kama elimu ni bure, ina maana wanafunzi wengi na wazazi wengi watakuwa na miamko, kwa sababu mzigo wa ada umetolewa, ina maana wanafunzi wataongezeka sana mashuleni. Sasa kama wanafunzi wataongezeka mashuleni, ina maana kutakuwa na uhitaji mkubwa, mfano madarasa, madawati, vitabu, walimu, kwa sababu kama wanafunzi watakuwa ni wengi shuleni, walimu ni wachache, hamna elimu bora ambayo itatolewa kwa standard wa juu, ina maana wataongeza walimu ya. Kwa hiyo itoke ruzuku ya kutosha.
Kingine cha kuongezea kama alivyosema ndugu yangu ni kwamba ameshauri kwamba madarasa yaongezwe na walimu kutokana na idadi ya wanafunzi kukua. Hivyo hivyo turudi kwa wazazi. Tunaposema kwamba wanafunzi watakuwa wengi na madarasa yataongezwa, sawa, lakini wazazi hao je, wana msimamo gani katika kuwasimamia wanafunzi hao ili wafike shuleni? Maana tukiangalia sasa hivi kwamba mtoto ambaye anaruhusiwa kusoma akikutwa nyumbani ni kosa la kisheria. Hivyo wazazi nao wanatakiwa wapewe elimu juu ya kuwasimamia wanafunzi wao ili waweze kupata elimu.
Hayo ndio yalikuwa maoni yetu sisi wanafunzi wa Mtakuja Beach Secondary School, na pia unaweza kushiriki kwa maoni kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook na Instagram.
Kwa majina naitwa Hamza Yusufu. Nimeichora hii picha ya Keivo, mtangazaji wa Skonga. Ninampenda na pia nimevutiwa naye kuichora hii picha, nimeichora kama zawadi. Na washauri wanafunzi wenzangu hapa shuleni waongeze bidii na pia waongeze vipaji vyao. Kama mimi nimeongeza kipaji changu cha kuchora. Kwa walimu na wazazi na washauri watuongezee vitu vya kuchora na watugee nafasi katika kuchora. Nimependa kumchora Keivo sababu napenda anavyokuwa anaelezea pale Skonga na anavyowauliza watu maswali vile, nimeamua kumchora tu kwa sababu nampenda.
Kwa majina naitwa Jacqueline Omari. Nimependa kumchora Mama Samia kwa sababu ni rais wetu wa Tanzania, rais wa awamu ya 6. Kwanza nampenda, anatuongoza vizuri. Napenda kumwambia Mama Samia aongeze bidii katika kuongoza nchi yetu kama alivyotutendea rais wetu hayati marehemu Magufuli, naye aongeze bidii hivyo hivyo katika kuongeza maendeleo ya nchi yetu. Nampongeza Mama Samia kwa kuongeza madarasa shuleni kwa sababu wanafunzi tunakuwa wengi na ufaulu zidi unavyoongezeka na madarasa yanatakiwa yajengwe mengi kwa sababu wanafunzi tunaongezeka, tunakuwa wengi na madarasa yanakuwa machache.
Picha nimechora kwa kutumia penseli na nimechora jana hapa shuleni na pamoja na wenzangu.
Good morning, class. How are you doing? Okay, yesterday I taught about biology. Who can stand and tell me what is biology? Kuruthumu.
Biology. Biology.
Don't you know what is biology? Yesterday when I was teaching, where were you?
I didn't come to school yesterday.
Why didn't you come to school yesterday when I was teaching? Don't you have any reason? Okay, after this you follow me in the staff room, okay?
Kulthum, why don't you come to school yesterday? Tell me, don't scare them, your friends.
I saw something in my pants.
What did you see?
I saw blood.
Oh, don't be scared. That situation is daily happening, girls. Don't worry. You have to seek for advice when that situation is happening to you. In school, we have the collaboration with Lotal, which help us to get modern toilets for that situation in girls. So don't worry, I will help you, okay?
Okay, thank you.
Salama, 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 hedhi salama, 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 hedhi salama.
Jukumu la kila mwana, nchi, ndugu na jamaa, tena na marafiki bila hiana, tukishikamana kwa pamoja, mabinti vijana watasoma bila woga.
Okay. Wafadhili, mashirika, taasisi kadhalika, muhimu kutuunga na mikono kutushika, kuanzisha miradi, kutupatia pedi bila kujali hali wala itikadi. Kwenu wazazi, walimu na walezi, elimu kutupatia na kutuongezea.
Salama, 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 hedhi salama, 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 salama.
Tuwajali wa mama, mabinti, wanawake wote.
Wasichana wasome kwa bidii, wasijiogope, wajione wapo sawa kama binadamu wote. Tazama yule binti maskini mwenye akili aloshukwa na imani hedhi ilipowasili.
Aliona kashetani kamwingia kwenye mwili, siku za kuishi duniani zinachungulia kaburi.
Sasa bro, si bora tungeomba ushauri, maana nahitaji ujuzi ili tuepuke kala.
Ila alifata muuguzi tukapunguza balaa, na nashukuru mlazisha mradi imefanya watoto wa kike shuleni wanastadi hadi.
Ulaletea mikate hiyo ikazawadi, lakini ndio imefanya faulu, umepanda hadhi.
Nahidi kwa Mola nitaombea, maana kwa hali na mali kweli mmejitolea.
Ila sikate tamaa, nafsi zikanyong'onyea, wajione mashujaa super on the air.
Ili waishi kwa kujiamini wakiwa nyumbani au wakiwa mashuleni.
Tutoe elimu sehemu zote mitaani, mashehe msikitini, wachungaji kanisa.
Salama, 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 hedhi salama, salama, salama.
Chap chap chap, of course mimi naamini wewe umeweza kujifunza siku ya leo kama ambavyo mimi nimeweza kujifunza ndani ya Mtakuja Secondary School. Nilikuwa pamoja na wenzangu wa Mtakuja siku ya leo, wakikufanya wewe kama kijana uweze kupata uelewa, uweze kujifunza, lakini pia vile vile uweze kuhamasika, na naamini umeweza kuona vipaji vyao vya uchoraji pamoja na kuigiza, si ndio? Lakini pale kwenye topic pale tulikuwa tunazungumzia swala la elimu bure. Tunamshukuru sana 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 mama yetu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulishikilia mkazo na kulisimamia kidede swala la elimu bure ili kuwafanya vijana ambao wako katika hali ya chini nao waweze kupata elimu na wao waweze kufikia ndoto zao kama vile ambavyo wewe una ndoto yako. Mimi naamini wewe ndoto yako ni kufanya kuwa daktari, kusoma kuja kuwa pilot, kusoma kuja kuwa engineer, kusoma kuja kuwa mtu yoyote unayetaka, na hii inawezekana kwa sababu sasa hivi gharama kidogo zimepunguzwa. So mimi naitwa Kevo, kaka yako mkuu, nilikuwa hapa siku ya leo na kukumbusha tena, au sio bwana, kuendelea kunifuatilia.
Katika mitandao ile ya kijamii @KevoKevo ndani ya Instagram, au sio bwana? Lakini pia nakushukuru wewe ambao ulikuwa unatuma maoni yako kupitia katika mtandao wetu ule wa Facebook pamoja na Instagram @EastAfricaTV na Twitter pia vile vile @EastAfricaTV. Mpaka wiki ijayo, au sio bwana? Mimi naitwa Kevo, kaka yako mkuu.